Yeah. Like and share. Where you at? Where you at, my fans? Where you at? Watu wa Dandora, where you at? Watu wa Gongoni, where you at? Sikia vile ina sound. A superstar ametoa ngoma kama hii. Eh? Msanii mwenye ako na big following kama Khaligraph ame sit down na production team yake akaamua na akili hata along, let alone production team yake, akaketi chini yeye mwenyewe na akili zake timamu, his five senses, akaamua andike ngoma kama hii. Kama hii. Where you at? Sasa ni ngoma hiyo inafaa iwekwe mtu kama mimi, upcoming artist, if I ever want to be an artist, yeah, ni kitu ambayo sijui kama nitawaifanya kweli. Hiyo inafaa ngoma kama hiyo inafaa itolewe na upcoming artist, msanii mwenye anatafuta jina, msanii mwenye anatafuta inaitwaje, motion, is it motion ama fan base? Yeah, exactly, fan base, that is the best word. Msanii mwenye anatafuta fan base. Sijui kama mnanisikia vizuri, maana hii mic yangu pia saa zingine msanii mwenye anatafuta fan base ndio anatoa ngoma kama hii, lakini si mtu kama wewe Khaligraph, like you had a big following, unataka kuwa relevant mtu wangu, zizi chukua time yako. Ndio music yako imeshuka, to be honest, muziki ya Khaligraph sasa imeshuka. Ile hunger alikuwa nayo hiyo miaka iliyopita si yenye ako nayo sasa hivi. You already he has achieved what he wanted, right? Ameachieve cha anataka. That's number one. Number two, limelight haitaishi kwa kwako miaka yote mtu wangu. Ukisha jump kwa hii scene at YouTube bro, YouTube ina attention span ya YouTube nimekuja nikachunguza is like 10 years maximum. Ukisha hit like 7 years, 9 years on YouTube, the attention span, your attention levels inaanza kishuka. Wengine wapya wanazaliwa, sawa? So ukisha realize attention yako imeanza kushuka, jump on something else ama take a break. You might decide to quit because already you shall make it. Unaweza decide to quit because end goal is to make it, bro. Come on. End goal is to make it. Mtu asikudanganye, oh, I'm passionate about YouTube. They might be passionate, but do hawataki. Si do wanataka. So at the end, ukishampata chenye unataka, quit or take a break. At least watu wako miss, mafans zako wako miss, ndio kuje ushow up tena, sio? That is how it goes. That's why wanakuwa advised, hiyo do unapata kwa YouTube una invest kwingine pia, unaweza rudisha kwa YouTube yako bado, unaweza rudisha kwa business zako, ama uka invest kwingine in case hii business yako ya YouTube ifail, because YouTube is a business. In case business yako ya YouTube ifail, unaweza angukia huko kwingine. So relevance ya Khaligraph inaenda ikikufa. Same applies na Octopizzo, Bahati, Mejja, hao wote. Number two, maybe hawa invest sana kwa production, kwa ngoma zao, like they don't want to collaborate more with better producers or better music analytics, because niko sure ngoma kama hiyo mtu wangu ikipelekwa kwa mtu anajua mziki, like ikipelekwa kwa mtu different na mwenye umezoea. Unajua shida ni kuwa una deal na the same person for the last 10 years, unafaa ubadilishe kidogo. Angalia hata wasanii wa Nigeria, mbona wana hit haraka hivi? Like hata kuhit haraka, mbona wanakuwa relevant kwa music sana? Ni juu wanashinda wakichange. Lazima nikae fiti bana, mbona nakaa anyway, lazima ujue wanashinda wakichange their production team, wanashinda wakichange the production team. So unaweza pata huyu jamaa huyu msanii tuseme tumuite Joe. Joe amekuwa akideal na hii production team for the last 5 years, lakini after hii 5 years ameamua akadeal na akachange production team yake akajump maybe he was dealing with a black manager or black production team, yeah, akaswitch akaamua choose wa Israeli, akaswitch akaamua choose wa Tanzania or wa Uganda or wa South Africa, like something like that. So kumaanisha ile do anapata kutoka kwa YouTube ama kutoka kwa career yake ya mneti ameinvest bado kwa, yeah, that is how it goes. Ndio maana hawezi toa ngoma za ufala kama hizo zenye nyinyi mnatoa daily hapa, like Khaligraph, where you at, ni ngoma gani? I'm not, yeah, I'm not in the position to criticize, but I'll have to criticize. That's, yeah, that's it.
So unakuwa advised wewe kama ni content creator. Mi siwezi consider kama content creator. I'm just here ranting every single day. I'm ranting here every single day. Like how it's supposed to be. So wewe kama ni content creator, and this falls for the comedians and pundits, musicians, hao wote, ile do unapata kutoka kwa YouTube, invest kwa YouTube bado. Ama ukiwa mjanja unaweza chukua kidogo na invest in something else, because hii YouTube mwisho wa siku itaisha. Na ikiisha, ukiwa umerely kwa YouTube sana, ikiisha you will die. So invest kwa vitu zingine. So the moment ukisha realize, oh, views are going down, the money of you, the YouTube money is slowly coming down, uko na business zingine, you can even relax. Unaweza hata pause YouTube ama unaweza pause music, uamue tu uende kwa shughuli zako. Lakini kusema kweli, production team nzuri hatuna. Ukiangalia ngoma nyingi za wasanii wenye wako juu majuu, unaweza pata huyu amework na huyu producer kwa hii ngoma, na record pale, na record pale, kuna vitu mingi sana vina happen mtu wangu, lakini I'll remain focused, I'll remain focused. So unaweza pata hii ngoma imekuwa audited ama imepitiwa na producer kama watatu. Okay, to name our producer ni Billy, just give a random name. Producer kwanza inaweza kuwa ni Billy, wa pili inaweza kuwa ni Peter, wa tatu inaweza kuwa kama Wesley ama John, something like that. So producer watatu wamepitia ngoma. Lakini huku Kenya unapata msanii mkubwa ako na big following, ako na say so, ako na, lakini producer ni huyo mmoja tu kila time. Like anatarajia ile hit song ilifanya 3 years, huyo producer bado amake hit song kama hiyo. No, no, hii tuna change mtu wangu. Alafu audience pia inaenda ikirefuka. Like ngoma ile ulifanya 6 years ago, ama let alone 6 years ago, 6 months ago, ukitoa ngoma similar kama hiyo, probability ya kuhit inaweza hit, lakini a slim to a slim probability is very slim. So you have to keep on changing your. So mimi siko kwa position ya kuadvise mtu asitoe ngoma hii wala hii, lakini Khaligraph hiyo ngoma iko nje mtu wangu. It's, yeah, iko. Nimejaribu kulenga hii story lakini nikaona I had to say it. I just had to say it, bro. I just have to say it, my nigga. Where you at? Dandora, where you at? Na wewe ni mtu mzima bana. Wewe ni mtu uko na akili timamu. Wewe hata cha akili timamu. Wewe ni like international award mtu wangu. Ulikuwa kwa BET International Awards ulikuwa, sio? Sasa hata kama watu wa BET wakisikiza ngoma kama hiyo watasemaje? Oh, this guy is trying to unite himself with his fans. Yeah, zi, zi, zi. Usifanye juu ya mafans mtu wangu. Sometimes usifanye juu ya mafans. Because itafika point sasa utaenda out of your way kuplease mafans. Na hivyo ndo umefanya like ngoma hii si ngoma ya zi, hii si ngoma mtu wangu. Hii si ngoma bana. Dandora where you at? Nairobi where you nini? Nini? Msanii mwenye anatoka Mombasa ama anatoka village huku Gongoni ndio anafaa atoe ngoma kama hiyo. Lakini si wewe. So kama mziki unaona imeanza kuisha, potea kidogo, miezi miwili mitatu, urudi and you come with something different. Unaweza mix, unaweza chukua instrumentals za genre nyingine na ukachanganya na hip hop ikatoa something better instead of you sounding the same style every single time. Like we are bored right now. But then niko na list ya wasanii wenye tumeboeka nao: Mejja, Khaligraph, Breeder, who else? Octo. Like zi tumechoka mtu wangu. Ingawaje tunasema gengetone ama arbantone ita last, lakini it brings something different instead of falling for the Nyashinski pia tumechoka naye. Alright. Yeah. So wewe si ati ni ngoma fiti hivyo, si fiti. Especially kwa mtu kama yeye, caliber kama yake. It's not a nice song, to be honest, for boys. Yeah, it's not a nice song. I swear to the Lord Jesus Christ, I swear.